Mazishi ya Tob Cohen yatakuwa Jumatatu wiki ijayo katika maziara ya Wayahudi jijini Nairobi kufuatia makubaliano ya mawakili wa familia ya Cohen na mjane Sarah Wairimu. Pande zote zimetaka mazishi ambayo yatahudhuriwa na jamaa wa familia pekee.
Baada ya mwili wa Tob Cohen kufanyiwa uchunguzi jana, kulizuka mvutano kuhusu mazishi. Hata hivyo, leo mawakili wa pande zote wamekubaliana kuhusu utaratibu wa mazishi hayo, ila itasubiriwa agizo la mahakama baada ya upande wa utetezi kutaka Sarah Wairimu ahudhurie.
The burial shall take place at the Jewish cemetery on Wangari Maathai Road at 2 p.m. on Monday, the 23rd of September 2019.
That's enough.
Sarah Cohen and Gabri Van Straten will participate as widow and sister respectively.
We are not opposed for Sarah attending the funeral. We are not opposed to that at all. And Cohen needs to have a dignified and, can I say, decent burial. So it will not be good for either party, in as much as we'll be around both different sides, it is not good for either party to start having a tug of war as to who owns the body, or this is something that can be taken on equal measure.
Tob Cohen atazikwa kuambatana na desturi za Kiyahudi na jamaa wa familia pekee wataruhusiwa kuwa mazishini.
Initially, we were saying it was supposed to be within 36 hours, but actually, when I spoke to the chairman, it's supposed to be.